Wapi?
Mkaa kule uliponiagiza kule nimekosa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nimeenda kwa wamenielekeza kwa masikuzani kule, nimeenda nimehangaika napo nimekosa. Nimeamua nirudi mradi nije kukuuliza mkaa unauzwa wapi.
umeamua kurudi. Haya, tunapika nini? Mikono yako unaweka kwenye jiko. Wewe mtu mzima unashinda kujiongeza.
Ndio hivyo.
Zurura sehemu zote. Mbona unataka kuzurura eh?
Ndio hivyo mke wangu, nimekosa.
Sasa nisikilize. Mimi hapa natoka. Yaani rudi tena huko ulikotoka. Yaani nikirudi hapa usiniambie vile maswala sijapata mkaa, sijui nimeenda kwa masikuzani, sio kwa manani. Nikute mkaa.
Ah, haina shida.
Besti mambo. Mama mimi sana kiukweli, yani wewe ndio kama mwanamke wangu. Nilikuwa nakutafuta sana hapa mtaani. Yaani mwanamke, yani una mambo yangu kabisa yani. Yaani nikisema nianze kusifia macho, natamani kusifia pua. Nikisema nikusifie pua, natamani kusifia mdomo. Yaani kusema kiukweli, Mungu anikapatia ni kuweka udongo wake katika mwili wako.
Top kwanza. Mbona unaimba imba sana? Nini? Wewe hapo ulivyo unavyojiona unaweza kawa na mimi wewe? Hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Unaweza kawa na mimi? Sasa sikiliza. Naenda kumwambia kakangu Simoni na Ibilisi waje kukomesha. Nadhani hawa watu wajui. Subiri naenda kuambia. Hivi unavyojiona? Hebu nione kwanza. Unaweza kawa na mimi mtu kawa na mimi wewe? Eh?
Yaani una vitu vyangu kabisa yani.
Jamani, subiri.
Sasa mimi simuogopi Ibilisi wala Simon kaka yako. Nitakupata tu lazima. Odi shemeji.
Karibu shemeji yangu.
Hey, ujako unajua kuchagua. Ah, sasa shemeji, nimekuja hapa kuna jambo kidogo nataka nikwambie kuhusu Jacob.
Ah, mwambie. Mwambie.
Ah, Jacob.
Hivi wewe nimekwambiaje masuala ya kunifuatilia? Eh? Yaani ukomi tu unamfuatilia, unamfuatilia, unamfuatilia. Yaani safari hii umeamua kuja kabisa nyumbani kwangu. Yaani umenivamia. Eh? Yaani umeamua kunivamia, umeleta miguu yako nyumbani kwangu. Eh?
Jacob. Kwani ni jambo lile lile ama lengine?
Ah, sasa nakupa mic haya. Imba taarabu, imba. Imba taarabu, nakupa mic haya, imba taarabu. Au ndani yako una chembe chembe za umama? Hmm? Ndani yako una chembe chembe za umama? Yaani mwanaume kabisa wenzako anavaa kanzu, anatangaza dini, wewe kanzu unatumia vibaya kwenye umbea, unakuja huku nyumbani kwangu. Eh? Nakuomba ondoka. Ondoka nitakuharibia. Some. Ondoka.
Sawa, shemeji. Kwa mara nyingine tena.
Vipi? Ah, naingia ndani. Ingia ndani.
Kwanza wadogo zangu nashukuru kidogo, nilikuwa na kikao hapa nikaona niwaite. Sasa kwanza mama yuko wapi?
Mama kaenda vikoba.
Sasa kuna mtu hapa nadhani juzi alileta barua kwamba nataka kuchumbie.
Mimi? Jamani.
Habari zenu?
Salama.
Hivi wewe Simon, unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Hmm? Sijawahi kuona mwanaume muongo kama wewe. Yaani kumbe yale maisha yote ulikuwa unaniigizia, si ndio? Yaani ulikuwa unanidanganya kwamba oh, mimi nina gari, mimi nina nyumba nzuri, nina kampuni.
Baba, kama umezoea kuchezea wanawake wengine, sio mimi. Sijui unanielewa? Kilichonileta hapa, nina ujauzito wako.
Ujauzito? Sasa wewe, kwani usingenipigia simu mpaka uje hapa? Mimi hapa sio kwangu.
Sawa kabisa. Unataka nije wapi? Nimekufuata kule ulikonipeleka kuwa ni kwako. Haupo baba. Nimekuja hapa. Alafu ni simu gani unayoiongelea wewe? Hiyo simu ambayo nikupigia hupatikani? Ah? Nachotaka kukwambia kuwa hapa siondoki. Yaani ndo nimefika.
Hebu nisikilize. Hayo masuala sio kuongelea hapa. Iliishi hapa hapa ile. Mambo gani? Hebu twende.
Nini?
Twende. Na huyo kuongea kwa mama.
Jamani. Makubwa. Kaka umeelewa hiyo?
Wewe umefuata nini hapa?
Vani, mimi kufuata wewe.
Eti mimi nimekufuata wewe. Nisikilize mwanamke. Tena nisikilize kwa umakini sana. Naomba uondoke. Toka!
Sasa mimi nitaenda wapi wakati na kiumbe chako tumboni?
Yaani una mimba yangu mimi.
Ndio.
Alafu yule muuni. Yaani mimi napigwa pale unaniangalia tu. Alafu leo tunakuja mimi na mimba yako. Nisikilize wewe. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Na sikuhitaji tena katika macho yangu.
Yote sawa, najua nimekosa mie, tafadhali nirudie. Mimi ni mtoto mwanamke mwenzio, wangu moyo usiupeleke mbio. Na najua walikushika masikio, mengi niliyaona na moyo wangu kauchuja kama chujio. Mwenzako siko sawa, naumia. Kwani kosa gani kubwa nilokufanyia? Nashinda meza dawa kwa ugonjwa nisiyojua. Baby come back, don't leave me alone. We mtu gani usijua kusamehe? Wewe binadamu gani unanifanya niteseke?
Yaani familia yangu kusema kweli kwa sasa hivi hata sielewi. Unajua kuna wakati nafanya vitu yani kuto mwenyewe yani kujitambua. Yaani kama juzi nimejikuta na mfuko. Nimetoka nimeenda nyumbani najikuta mke wangu pia ananifokea. Yaani sielewi yani kuna shida gani yani. Yaani familia yangu ina matatizo sana sasa hivi.
Kwanza pole sana. Nikwambie kwanza mke wako ni mchawi.
Ah kaka, acha masiala bwana.
Kweli kabisa. Kama uamini, yani mambo yako hayaendi kabisa kwa sababu yule amekuwekea limbwata katika vitu vyako unavyotumia kula. Limbwata hilo ndo linalokufanya yani usiwaze chochote mwaze.
Ah, hili swala
Kweli kabisa mke wako ni mchawi.
unajua sielewi. Unajua tangu siku mbili hizi najikuta yani sijielewi, yani sijielewi kaka yani.
Kweli mimi ninachokushauri achana naye. Usipoachana naye atakufanyisha uwe zembweta zembweta unamwaza yeye muda wote. Maanake kakokea limbwata linaloitwa limbwata msukumo, ambalo hilo limbwata msukumo unamwaza yeye muda wote, yani uwazi mambo ya umuhimu. Na yeye kijana unatakiwa uwaze mambo ya umuhimu yatakayokufanya uendelee kimaisha.
Basi yule sio mtu mzuri. Na inabidi ushauri wako ni ufanyie kazi ndugu yangu.
Nini bwana?
Sasa mambo gani mpaka uje nyumbani hapa eh? Tunazalilishana kama hivyo. Wewe umjui dada yangu yule.
Yaani hizo habari zitapakaa mtaa mzima huu. Yaani kama una jambo unanipigia mimi simu, sio mpaka unakuja hapa bwana.
Usingetaka aibu, usingefanya yote yale kwangu. Sawa. Nikwambie hivi, hii mimba hii naenda kuitoa Simon. Siwezi kuwa na mimba ya mtu asiyejielewa.
Utoe mimi mimba yangu haitoki, yaani fanya kila kitu. Utoe mimba yangu. Oya, we. Hivi pa wakati tunasaga mwana hii utoe mimba yangu? He. Jaribu kutoa ufe. Sisi wengine tumechanjiwa. Alafu sikiza nikwambie. Tuache kila kitu. Mimba kama hii kweli.
Simon, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Nakuuliza Simon.
Vanessa, usingenipigia simu mpaka uje hapa. Mimi kuna jambo namaliza.
Nikupigie simu. Yaani kwa mpenzi wangu mwenyewe nikupigie simu.
Vanessa, hebu tutaongea kwa sababu nikutani kuna mgeni hapa.
Mgeni? Hivi unajielewa kweli wewe? Unaelewa unachozungumza? Alafu nimesikia masuala mengi. Tumekusikia muda mrefu. Simon, nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Sijui unanielewa? Dada, mimi ni mpenzi wake Simon. Yaani ukimwona hivi yuko smart. Mimi ndio nayemweka mjini. Yaani mimi naweza nikasema mimi ndio sponsor wake. Kataa. Bisha. Najua kabisa huna jeuri ya kubisha kwa sababu mimi ndio nakusponsor wewe.
Vanessa, kwa hiyo umeamua kuja kunivunjia heshima hapa.
You never. Wewe ndio unataka hivyo. Simon, kama ulikuwa unahitaji heshima, usingekuwa kila mwanamke unamvua chupi. Mi usikatae. Mimi nadhani kabisa hata siku tumekuja mimi na rafiki yangu yule ambaye ulikuwa naye pale, sijui binamu yako sijui nani yako, najua kabisa ulikuwa unamtongoza. Hivi wewe Simoni, nikupe nini ulizike?
Vanessa, hayo mambo sio kuongea hapa bwana.
Nimekuuliza swali, nikupe nini ulizike? Eh? Hivi unajua pesa nazokuwa nakupatia nazitoa wapi? Ama unaongea tu? Eh?
Hebu tutaongea kwenye simu.
Wewe usinikatishe nikiwa naongea mimi.
Tutaongea kwenye simu.
Nimekwambia hivi, usinikatishe nikiwa naongea. Sijui unanielewa?
Nini lakini?
Wewe Simon. Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Yaani mimi na wewe Simon, kuanzia leo it's over. Kuanzia leo usinijue nisikujue, na ole wako nikuone unanifuata wewe. Wewe unasa vibao.
Simoni. Nachoka na wewe. Vanessa, naomba tuondoke. Maana nikiongea ya kwangu hapa hapatoshi. Kuhusu Simoni. Tuondoke. Achana naye.
Hivi Oliver, unajua huyu mwanaume hana shukrani kabisa.
Achana naye, tuondoke.
Ninampa pesa zangu nyingi sana.
Oliver. Oliver, Oliver, hebu nitakutafuta tuongee. Hebu nenda naye rafiki yako.
Hufai.
Yaani ni jinsi gani unavyonidhihirishia kwamba wewe ni malaya kiasi gani? Eh?
Oliver, nenda na rafiki yako.
Sasa kunasa wewe. Angalie kwanza sura yake ilivyo mkomaa vile.
Achana naye, hafai bwana.
Nyo! Shuain.
Nisikize nikwambie mpenzi wangu. Yaani yule ni wivu. Hivi mimi kweli mimi unavyoniona hivi? Mimi nitembee na mwanamke kama yule? Zile si lata si bambucha ni zimechoka. Mimi nitembee na mwanamke kama yule, wanawake wameisha. Ule ni wivu, ametumwa na jingenzeko na bora aje hapa. Mimi nitatembea na mtoto mzuri kama wewe, hata tutembea njiani nini tunaonekana.
Yaani kilichotokea hapa bado najiuliza mpaka saizi nilikupendea nini wewe?
Wivu mama, wivu. Mimi nitembee na kijiti kile. Mimi mwenyewe modo, yule modo. Mama, aibu nitake lazi bwana. Eh? Mimi napenda mambo yangu, wewe mwenyewe unajua.
Kwa hiyo yule kama mwenda wazimu, si ndio? Alikotembea kote hajaona mwanaume mpaka kufuate wewe. Sawa. Sijali kilichotokea hapa. Ninafuata mabegi yangu, ninakuja kuishi hapa na wewe. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Kama watu wadogo. Eh? Oa mimi ibilisi mtoto mdogo wangu usichekelee maovu.
Sasa tutamalizana mwanetu. Ah.
Tutamalizana lakini sio kimazingira yangu. Mdogo wangu nakupa mazingira, nikupa mazingira nikuelekeza nini?
Nielekeza nilete mzigo.
Nilete nini?
Mzigo.
Wewe kaleta nini?
Ah, mimi kimetokea.
Wewe kaleta tu shoti homu unakuja kunielekeza. Nilisikize niondoka na nini kwako?
Kuchukua nguo zangu.
Ah. Baba kweli hapa mtaani sasa hivi nimepoa. Ana dogo na nimeshafikiri za kisela mdogo wangu. Kwa usela si tumeuanzisha ila tumeumaliza. Nyie ndo mnataka si hapa tuonekane wabaya. Au vipi? Wewe ndo unataka mimi hapa nionekane mbaya kwa watu, ni pakati mchafu. Wewe unataka nionekane ibilisi mbaya au vipi? Eh? Kwa sitaki matatizo. Sitaki vita na binadamu. Umesikia? Sikia, hapa kwenye sitaki kuongea sana. Si umeona nimependeza? Umeona nini mdogo nimekula kula maengo kichwani? Nije kofia, afu nije na chikishati, afu nije na chikipensi, afu nije na nini mazingira hayo. Njoo, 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 njoo. Nitakuonesha ugaigai. Nige shati. Nige shati. Wako shati, nige shati. Afu simama, simama. Simama. Wa kape ndio taarifa, ibilisi mtoto achekelee maovu.